ANNOUR Africa TV, sisi ni mwangaza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور والأيام، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الختام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن يكون حولا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Waislamu watukufu na watazamaji kwa ujumla na mnaotusikiliza na kufuatilia vipindi hivi vya kheri, bila shaka tunafahamu tumekurubia au tunasema tumeshaingia katika ule msimu ambao ni msimu mtukufu mno ambao unajulikanwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hekima kubwa ambayo tunayoipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chuo cha uchamungu. Ramadhani ni chuo cha uchamungu kama alivyothibitisha hayo Mwenyezi Mungu alivyosema, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu amekufaradhishieni kufunga kama alivyowafaradhishia waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo hili uchamungu ndio lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumbia kwalo. Kwa hivyo katika miezi yote sisi inatakiwa tuendeleze uchamungu, lakini Ramadhani hapa ndiyo chuo hasa, kwa sababu hili neno lenyewe Ramadhani kujielekeza kwake au kujieleza kwake linatueleza kuhusu uchamungu. Wanasema wanazuoni, Ramadhanu khamsatu ahrufin, neno Ramadhani lina herufi tano. Arrau walmimu waddadu walalifu wannun. Arrau, ile re ile bimaana rahma, ina maana nini? Rehma. Walmimu na mim bimaana almaghfira, ina maana ni msamaha. Waddadu bimaana dhamanun biljanna, kudhaminiwa pepo. Walalifu bimaana amanun minan nar au amnun minan nar, kupata salama au kuepuka na moto. Wanunu, na ile nuni ya mwisho bimaana nur, kuonesha kwamba ni nur. Kwa hivyo maneno haya hayakuja hivi hivi, maneno haya yanatokana na hikma ambazo wametufunza Bwana Mtume SAW sallam, kwa sababu hapana maneno yenye hikma zaidi baada ya Qur'ani kuliko maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyothibitisha hayo Mwenyezi Mungu pale alivyotuambia, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuchagulieni katika watu ambao walikuwa hawajui kusoma na kuandika, ni Waarabu, mtume ambaye anawasomea aya zake, anawasomea Qur'ani pamoja na hikma zake, yani hadithi zake au maneno yake ambazo ndio hizo hadithi, na anawafunza kitabu na hikma, Na hapo nyuma ilikuwa nini? Walikuwa katika upotevu mkubwa. Kwa hivyo baada ya kufundishwa maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume SAW sallam, ndio ikapatikana hikma, wakapata kujua kufahamu dini yao. Kwa hivyo tunasema kwanza biikhtisari shadid, kwa ufupisho, kalimatu hikma, neno hikma, wanasema wenyewe watu wenye kutafsiri wanasema alhikmatu alisabatu fil aqwali wal a'mal. Hekima ni alisabatu kwa maana ya kupatia, fil aqwali, katika maneno, wal af'ali, na katika matendo. Na katika tafsiri nyingine wakasema alhikmatu huwa ma'rifatu afdalul ashyai bi afdalil ulumi. Hikma ni kutambua afdalul ashya, yale mambo yaliokuwa bora zaidi au vitu vilivyokuwa bora zaidi, bi afdalil ulum, vile vile kwa elimu zilizokuwa bora zaidi. Kwa hivyo hapana elimu iliyokuwa bora au mahala ambapo tunapata taaluma iliyokuwa bora zaidi kuliko Qur'ani. Na hii Qur'ani hikma yake nini? Hikma yake Mwenyezi Mungu kuiteremsha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Qur'ani ndio kitabu kitukufu zaidi kuliko vitabu vyote. Fakullu ma tamma nuqsanun illa alquran wal kamalu lillah, kila lilokamilika lina mapungufu isipokuwa Qur'ani, na ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja ya hikma ya kuteremshwa nini kuletwa hii Ramadhan katika nini kuteremshwa Qur'an katika mwezi wa Ramadhan kwa sababu ya utukufu ya mwezi huu. Na mwezi wa Ramadhan umepata utukufu kwa sababu ya kuteremshwa Qur'an, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa hivyo tulisema re ina maana rahma, mim maghfira, dad dhamanun biljanna, alif amanun minan nar, na ile nuni ya mwisho ina maana nur. Na kuthibitisha hayo herufi hizi tumezitafsiri kama walivyosema baadhi ya wanazuoni, lakini zinakwenda sambamba na maneno ya Mtume SAW sallam. Mtume SAW sallam anasema idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidati shayatinu. Idha jaa ramadhanu, unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhan, futihat abwabul janna, huwekwa wazi milango ya pepo au hufunguliwa milango ya pepo. Kama yani Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi waja wangu njooni katika pepo. Idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna, unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa wazi milango ya pepo hufunguliwa. Wa ghulliqat abwabu nar, na hufungwa milango ya moto. Wasufidati shayatin, na wale mashetani wabaya wenye kupoteza watu hudhibitiwa, hutiwa katika mirimo. Inakuwa pale katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani Waislamu, kama mtu anaasi basi anaendekeza nafsi yake. Ama khalafu sunnata wal Quran wa ata'u an-nafsa wash-shaytan fa aghdabu lillahi rabbil alamin. Wanasema wanazuoni, ama khalafu sunnata wal Quran, mnakwenda kinyume na sunna pamoja na Quran, wa ata'u an-nafsa wash-shaytan, mnazitii nafsi zenu pamoja na ibilisi au shaitan, fa aghdabu lillahi rabbil alamin. Kufanya hivyo mnamkasirisha Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Na katika hikma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuangalie kutubu as-samawiyatu al-muqaddasa, vile vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni ambavyo ni vitukufu. Hivi ni vitabu vitukufu kwa sababu duniani kuna vitabu vingi, lakini kuna vitabu vitukufu ambacho cha juu yao ni Qur'ani kama tulivyoashiria. Kwa hivyo hivi vitabu vitukufu viko vinne na kuna suhuf, basi hivi pia vimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qila, panasemwa tukirudi katika vitabu vya tafsiri au tafsiri za a'lamul ulama, wanazuoni wetu, tutakuta wanasema kwamba katika usiku wa mwezi mosi Ramadhani ndo paliteremshwa suhufu Ibrahim, ile sahifa au suhufu ya Nabii Ibrahim iliteremshwa katika usiku wa mwezi mosi Ramadhan. Katika usiku wa mwezi sita Ramadhan, Nabii Musa alayhi salam aliteremshiwa kitabu chake cha Taurati. Tauratu Musa iliteremshwa katika usiku wa mwezi sita Ramadhan. Katika usiku wa mwezi 13 Ramadhan, Nabii Isa aliteremshiwa kitabu chake cha Injili. Injilu Isa alayhi salam iliteremshwa katika mwezi 13 Ramadhan. Na katika usiku wa mwezi 18 Ramadhan, Nabii Daudi alayhi salam aliteremshiwa kitabu chake cha Zabur.
Na katika usiku wa mwezi 24 Ramadhan, au kama inavyojulikana mashuhuri na kuja ni katika usiku wa Lailatul Qadr, Mtume SAW sallam aliteremshiwa kitabu cha Qur'an. Kwa hivyo hata tunaona katika hikma na utukufu wa mwezi wa Ramadhan, hata vile vitabu vinne vimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhanu halla hilaluhu fastabshiru bitulu'ihi wa bisawmihi wa salatihi wa bidhikrihi wa khushu'ihi fadat alaina rahmatun bilkhairi min yanbu'ihi qad aada yushriqu bilhuda ya marhaban birujuihi. Anasema mmoja katika watu wa hikma, Ramadhanu halla hilaluhu, Ramadhani umekurubia muandamo wake, au Ramadhani tayari umeshaandama muandamo wake, yani mwezi wake. Fastabshiru bituluihi, basi furahini kwa kuchomoza kwake au kwa kutufikia kwake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa bisaumihi wa salatihi, na funga yake ya Ramadhani na sala yake. Funga ya Ramadhani ni ipi? Funga ya Ramadhani ni ya lazima, mtu akiiwacha hana dharura yoyote, basi anapata madhambi, au akiwa haamini anakuwa kafiri. Wa bisaumihi, na funga yake ya fardhi ya Ramadhani. Wa salatihi, na sala yake. Sala ya Ramadhani ni ipi? Ni salatu tarawih. Waislam, tukitaka kujua hikma ya sala ya Ramadhani ni salatu tarawih, kwa sababu katika miezi mengine yote katika mwaka mzima kuna nini? Kuna tahajjudi, kuna witri, kuna salawatul haja na salawatu tasbih. Sala ziko aina nyingi, lakini sala ya tarawih haipatikani isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haya akayathibitisha Mtume SAW sallam aliposema inna Allaha faradha alaykumus siyama wa sanantu lakumul qiyama, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, faradha alaykumus siyama, amekufaradhishieni funga, wa sanantu lakumul qiyama, na mimi nikakusunieni musimame usiku mswali. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume sallam akasema wa qiyama lailihi tatawwan, kusimama mausiku yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sunna iliyokuwa kubwa mno. Kwa hivyo fadhat alaina wa bisaumihi wa salatihi, na sala yake na nini, funga yake na sala yake ya tarawehi kama tulivyosema, wa bidhikrihi wa khushu'ihi, na dhikri yake na unyenyekevu wake. Dhikri ya Ramadhani ipi Waislamu? Tukitaka kujua hikma au dhikri ya Ramadhani, Mtume SAW sallam kaiashiria katika hadithi ile ndefu aliyopokea sahaba Sayyidina Salman al-Farisi, anasema fastakthiru fihi min arba'i khisalin, Waislam fanyeni wingi wa mambo manne katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khaslataini turdhuna bihima rabbakum, mambo mawili yanamridhisha Mola wenu. Wa khaslataini, na mambo mawili, la ghina bikum anhuma, hayo hamna uwezo nayo, mnayahitajia nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akatufahamisha haya mambo manne akasema, fa amma alkhaslatani allatani turdhuna bihima rabbakum, ama mambo mawili ambayo yanamridhisha Mola wenu, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, mnashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na mnamtaka msamaha. Wa amma alkhaslatani allatani la ghina bikum anhuma, ama mambo mawili ambayo hamna uwezo nayo mnayahitajia kwa Mwenyezi Mungu, fatasaluna Allah aljannata, mnamuomba Mwenyezi Mungu pepo, wataudhuna bihi minan nar, na mnajikinga kwake kwa moto. Kwa hivyo tukija katika halaka nyingine, Waislamu watukufu, insha Allah tutakuja kuyataja haya mambo ili tuweze kuyafahamu vizuri. Ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wal afwa minna wa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An-Nur, An-Nur, karibuni An-Nur, An-Nur, An-Nur,